Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Uongozi wa klabu ya Yanga umewapa wachezaji pamoja na benchi la ufundi shilingi milioni 700 kama zawadi mara baada ya ushindi wa goli 5-1 waliopata dhidi ya Simba mwishoni mwa wiki hii. Mapema kabla ya mchezo huo, viongozi waliahidi kila bao watakalofunga katika mchezo huo uongozi watalinunua kwa shilingi milioni 100. Hivyo kwa mabao hayo matano wakawa na uhakika wa milioni 500, lakini kutokana na furaha viongozi hao wakaongeza tena mzigo kufika milioni 700. Hivyo kutokana na fedha hizo kila mchezaji anaweza kuchukua milioni 15 katika mgao huo. Milioni 15 hiyo katika mgao huo. M15. Kwa tunapozungumza hapa sasa hivi Waride Mzize ana milioni zake 15.
Clement Mzize ana milioni 15.
Ana milioni zake 15. Dennis Nkane ana milioni zake 15 kwenye mechi moja tu. Farid Mussa, Ngushi, Musheri, Kibwana Shomari wana 15.
15. 15.
Hawa waanzi wote hao nao wataja hawana uhakika wa kwanza hao.
Milioni 15 kwa mchezaji mmoja mmoja sambamba na benchi la ufundi.
Sure boy hana uhakika wa kwanza. Mchezaji mmoja mmoja. Sambamba na benchi la ufundi. Kwa mambo yako hivyo. Sasa kinachofuata sasa ni hiki kitu ambacho wamekichagua wao kama wanakiita supu.
Kwanza nitumie fursa hii kuwaalika wanachama, mashabiki, wapenzi wa klabu yetu ya Young Africans siku ya Jumapili pale makao makuu ya club Jangwani jijini Dar es Salaam kuanzia saa 3 kamili asubuhi. Tumeiandaa siku ya Jumapili kuwa ni siku ya Supu Day. Wote mnafahamu ziko zawadi za ng'ombe ambazo klabu ya Young Africans iliahidiwa, moja kutoka kwa Mheshimiwa Paul Makonda, lakini pia kuna mdau mwingine wa Young Africans kutoka Geita naye aliahidi ng'ombe watano. Jumla ng'ombe wale wapo 10. Kwa mahaba mazito ambayo uongozi wa Young Africans uko nao kwa wanachama wetu, tumeona kundi hili ndio liwe kundi la kwanza kuenjoy nyama ambazo tutazipata baada ya huyu ng'ombe kuchinjwa. Kwa nitumie fursa hii kuwaalika mashabiki wa Young Africans Jumapili asubuhi tukutane makao makuu ya club, ni Supu Day. Cha kubeba wewe ni kitafunio chako tu, kama ni andazi, ni kitumbua, ni chapati, ni mkate, kitakachokupendeza wewe kibebe. Supu utaikuwa tayari uongozi wa Young Africans umeiandaa kwa ajili yako.
Ally Kamwe akiwa anahojua sehemu moja amesema kitu kama hiki.
Kwa hiyo hii supu utakayoiandaa ndiko bakuli moja tutalipeleka Ikulu. Bakuli la mama tutampelekea, bakuli la supu. Ng'ombe tutakuwa na supu pa minyama ya kutosha tutalipeleka Ikulu. Mama, supu hiyo. Poza kona wewe.
Niliona kaka yangu Steve alikuwa anafuatilia sana ili.
Sawa, mama poza kidogo. Nyama hizo. Unaona mpira udani ulikofika. Mpira umefika mbali sana tujui tu.
Yes, of course, kama ambavyo nimesema kwamba Simba na Yanga hata muundo wa kuanzishwa kwao hawa walikuwa watani wa jadi. Kwa hiyo hii ni sehemu ya utani.
Na ni wanasiasa.
Yaani hii ni utani wa jadi na lengo ambalo hii ni wanasiasa. Lakini kuandaa supu ni wao wenyewe kwa sababu ni mpango ambao labda wao walikuwa watarajii kwamba huenda Simba tukamfunga magoli kama hayo. Lakini huenda walikuwa na ndoto kwamba huenda Simba tukamfunga, lakini sio idadi kubwa kama ya magoli hayo matano. Kwa hiyo huenda hii imekuwa surprise, na ndio maana wao kwanza kama uongozi na kama wanachama wa klabu ya Simba na wanachama wa klabu ya Yanga na mashabiki wa Yanga imewapendeza zaidi kwamba waweze kuweka kama vile sherehe kufurahia. Wakati huo huo hii sherehe inavyojua kwamba itabeba ujumbe. Mimi na imani kwamba kuna baadhi ya mashabiki wa klabu ya Simba huenda hiyo sherehe ikawa inawahusu kwamba kwa sababu kuna wale ambao siku hiyo hiyo baada ya kipigo cha 5-1 kuna wale ambao waliridhia wao wenyewe pasina kushawishiwa na mtu yoyote kwamba mimi kuanzia leo hii nabwaga manyanga, si shabiki tena klabu ya Simba. Sasa labda huenda Yanga wameamua kuandaa hafla kama hiyo, huenda ikaambatana na nini na kuwapokea mashabiki wengine ambao walikuwa upande wa pili kuja upande mwingine wa klabu ya Yanga. Lakini huenda hiyo sherehe na hafla ambayo imeweza kuiandaa Yanga na kuweza kuyatem supu, kwa sababu unajua nini, kuendesha timu ni gharama. Sasa kuendesha timu ni gharama ukiwa na watu ambao wana ubunifu na huu ubunifu wao kwanza wanatoa pesa. Kwa hiyo falsafa ya biashara, toa pesa upate pesa. Sasa Yanga Katika hiyo hafla usishangae ndani ya hafla hiyo kukawa na mtu ambaye pia anakaribishwa kuja kuwekeza katika masuala ya pesa kwa ngazi ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo hii hafla sisi tunasema kwamba ni hafla ya furaha ya upande wa Yanga, lakini wao huwezi kujua kiundani zaidi ni kipi ambacho kilichoweza kulengwa. Lakini kwa sisi huku tunasema kwamba ni furaha kwa ajili ya kwenda kupata supu baada ya ushindi, wanafurahia. Lakini huenda mimi ninavyoamini, huenda hiyo hafla ya supu ikaja na mashabiki ambao kwa upande wa pili kuja upande wa klabu ya Yanga, lakini nje ya mashabiki huenda ikatokea jambo lolote lile ndani ya klabu ya Yanga. Aidha kuna watu ambao wataweza kuwekeza pesa kwenye siku hiyo hiyo kwa ajili ya kuweza kuwekeza biashara zao ili kusudi Yanga iendelee kunufaika, lakini pia na wao waendelee kunufaika. Lakini katika swala la milioni 700 kwa upande wa klabu ya Yanga, hii imekuwa ni tuseme kama vile ni utamaduni sasa, yaani imeshakuwa ni utamaduni hasa kwa vilabu vya Simba na Yanga, kwa sababu kuja ukiangalia Simba na Yanga siku zote inapokuwa dabi lazima kuna wale ambao tunasema kwamba wanachama kindakindaki, lakini pia kuna na wale viongozi, lakini kuna wale ambao ni wapenzi wa soka na mashabiki wa Simba na Yanga, huwaga wana utaratibu wao kuweza kutoa bonus ama ahadi kama timu yao ikiweza kufanya vizuri. Lakini kwa upande wa Yanga kwa msimu kwa kweli imeshaua, yaani goli moja unanunua kwa milioni 100. Kwa kweli ilikuwa ni bonus moja kubwa sana. Hata kwa leo hii ukimwahidi mchezaji kwamba nenda wacheze katika mechi husika, nahitaji kwamba kwa kila goli mtakalofunga milioni 100, atafanya kwa kila namna akisha kwamba milioni 100 inaingia kwa upande wa klabu husika. Lakini sio tu kuingia, kwa sababu wao kwanza waliahidiwa kwamba kwa kila goli milioni 100, lakini wamefunga magoli 5, maana yake walitakiwa wapewe milioni ngapi? Milioni 500. Lakini boss kacheka kupitiliza kiasi, na ndio maana boss kaamua kwamba niongeze milioni 200 ambazo sasa zinaenda kuwa milioni 700. Kwa hiyo hii maana yake ni nini? Soka letu sasa hivi haliwezi kulingana na kule ambako tunatoka, na ndio maana nikasema kwamba falsafa ya biashara ni kwamba toa pesa upate pesa. Kwa hiyo wao Yanga walitoa ahadi wakiamini kwamba endapo wakifanya vizuri wachezaji wa klabu ya Yanga, maana yake hiyo pesa itaenda kuwatia morali, lakini pia kwa kama vile motisha kwa wachezaji wa klabu ya Yanga ili waendelee kufanya vizuri hata kwa mechi zingine.